Karibuni kwenye YouTube channel yangu. Mimi ni Eva na leo nimeandalia mambo matatu makubwa ambayo ni urembo, utanashati pamoja na afya. Japo kitu ambacho tunataka kukiongelea leo kimebezi sana kwenye afya, japo hayo mambo matatu yanahusiana. Kwa hiyo nitakufundisha namna ya kuandaa dawa ya kuondoa harufu mwilini kama vile mdomoni, kwapani na sehemu za siri kwa kutumia bicarbonate na limao. Ni rahisi sana, kwa hiyo endelea kuangalia utajifunza. Na hii ndio bicarbonate, lakini pia hii ni limao. Huu ni mchanganyiko ambao tutauchanganya na utaangalia namna ambavyo unaweza kuondoa harufu mdomoni. Tunaanza na kuondoa harufu kinywani. Nitachukua robo kijiko ya bicarbonate kama hivi, lakini pia kipande kimoja cha limao. Nimeshaondoa mapeke tayari, kwa hiyo nitaminyia ili tupate mchuzi wake. Kwa hiyo baada ya kuvichanganya vyote viwili, nitachanganya mchanganyiko wangu na povu linatokea kama unavyoona hivi. Nitachanganya kwa muda wa sekunde tu kama sekunde 5 mpaka 6 ili nilainishe hii hapa bicarbonate. Ni aina ya unga unga kama unavyoiona hapa. Mchanganyiko wangu uko tayari kama unavyoona ni povu povu. Kwa hiyo kabla povu halijashuka nitatumia mswaki. Hiyo ni kwenye kinywa asubuhi, baada ya kupiga mswaki wa kawaida asubuhi na Colgate. Kabla ya kula utatumia hii dawa. Kwa hiyo nitachota kama hivi, nachota povu kama unavyoona. Kwa hiyo nitasugua kama hivi sehemu ya ulimi, kwenye meno vizuri kabisa kama unavyopiga mswaki wa asubuhi. Hii ni ndani ya siku 3 na tatizo litakuwa limeisha. Kwa hiyo tusio wavivu jamani, tujaribu mambo. Lakini pia kwa upande wa watu ambao wanatoa harufu kwapani, tutachukua ile bicarbonate nusu kijiko. Mwanzo tulichukua robo kwenye upande wa kinywa, lakini sasa hivi tutachukua nusu kijiko ya bicarbonate kama unavyoona. Nitatia kwenye chombo changu, lakini pia nitachukua limao, nitaminyia ili kupata mchuzi wake. Nimeshaondoa mapeke tayari. Sasa hivi nitachukua pia vipande viwili kwa sababu sehemu za kwapa ni kubwa kidogo tofauti na kinywani. Tayari nimeshapata mchuzi kama unavyoona. Mchanganyiko wangu ni huu hapa, lakini pia nitachanganya kwa muda wa sekunde 5 ili kuyeyusha hii bicarbonate. Hapa mchanganyiko wangu uko tayari. Kwa hiyo hii nita apply asubuhi kabla hujaenda kuoga, uta apply asubuhi kama hivi. Utapaka vizuri kusugua kwa muda wa dakika 5 kila kwapa. Unaanza na lingine baada ya lingine. Baada ya kusugua kama hivi sehemu za kwapa, nitaiacha ndani ya dakika 15 mpaka 20 pale ambapo utaona inakauka. Baada ya hapo unaenda kuoga na uendelee na shughuli zako. Hii utafanya ndani ya siku 5, lakini kinywani tumesema ndani ya siku 3 tatizo litakuwa limeisha. Lakini hii pia ni ndani ya siku 5 tu tatizo litakuwa limeisha. Lakini pia hii ni ya mwisho ambayo inatumika sehemu za siri. Hii tutatumia bicarbonate peke yake, hatutatumia limao kama tulivyotumia sehemu mbili, kwamba kinywani na kwapani. Hii itatumika bicarbonate robo kijiko, na hasa inahusu sana wasichana ambao wanatoa harufu sehemu za siri. Kwa hiyo muda unaoenda kulala utachukua robo kijiko ya bicarbonate na utapaka sehemu ya uke wako, sehemu ya nje. Asubuhi utaoga kama kawaida na uendelee na shughuli zako. Hii uta apply baada ya kila siku ndani ya siku 3 na tatizo litakuwa limekwisha.
Asanteni kwa kuangalia kipindi hiki. Natumaini umejifunza, umefurahia, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa vipindi vijavyo.